Bongo bado sana, yani kwenye upande wa influencer management, yani ni gap kubwa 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 kupita kiasi.
Kuna gap kubwa sana kwenye upande wa influencer marketing.
kubwa sana. Yani kama Unaanzisha entity yako ya influencers management, unaweza ukapiga hela sana, lakini inahitaji nguvu na moyo push na wale watu, kwa sababu mtu ambaye ni superstar, kumbuka, anakuja na kiburi.
Nguvu sana,
Sio wote, lakini wengi wao ambao unaenda kudeal nao wana Ego kubwa sana.
Ego zinasumbua sana.
Unajua mtu mwingine anasema, bwana, labda sema kama brand fulani imenitafuta, si ndio? Lakini sasa hivi imenikalia kimya. Kuna mistakes inawezekana ukawa umelifanya wewe mwenyewe bila kujua, umeona, lakini brand inaweza isikwambie, isikupe hiyo feedback. Mtu labda ana mkataba, let's say, na Samsung, umeona, ana mkataba na Samsung, lakini after 2 days unamuona amepost yuko na iPhone au yuko na Pixel.
Na Samsung, yeah. Na iPhone.
Kwa mfano mimi labda ningekuwa sasa hivi ni kwenye brand ya kupush brand za magari. Kwa mfano labda mimi niko under BMW, wewe ni influencer, umekuja kwangu, nimekupa BMW. Like kama wachezaji labda wa Madrid na nchi zingine wanavyofanya, wachezaji wale wanapewa yale magari kutumia, si ndio, as part of their contract. Kwa hiyo mtu amekuja amekupa hiyo BMW, wewe umetumia siku 2 tu ukasema, bana, ah, ile BMW bwana, mimi nimempa bodyguard wangu. Tulikuvalue wewe as you are.
As you are, yeah.
Right now unakuja kwetu sisi umempa bodyguard wako.
Bodyguard.
Au labda mimi ile, ah, nimempa pale, nimempa sijui labda dada yetu ya nyumbani. No, it doesn't make any sense.
Sense.
Mwisho wa siku unakosa deals.